Story tulionayo lakini pia imekuwa ni headline kwa upande wa zile taarifa ambazo zimekuwa ziko so hot, na ni kuhusiana na marehemu Steven Kanumba baada pia ya kaburi lake kuweza kutembelewa na msanii kutokea Nigeria. Hii imeweza kuleta heshima kiasi gani? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanajiuliza ni kwamba Burna Boy, yani kitendo cha kuchukua maamuzi na kwenda kwenye kaburi la marehemu Steven Kanumba imekuwa ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu wameweza kulichukulia ni normal, lakini ni heshima kubwa ambayo pia the great marehemu Steven Kanumba hata kupitia ile movie yake ya Devil Kingdom, bila shaka imekuwa ni movie ambayo imeweza kumtambulisha kwa ukubwa, lakini pia imeweza kumletea heshima kwa wasanii kutokea Nigeria, na ndio maana pia still bado anaendelea kuishi katika mioyo ya wasanii wa Nigeria, lakini pia na mashabiki wa Nigeria. Hivyo hata kwa Burna Boy kutokea Nigeria, Burna Boy Grammy kwenda katika kaburi la marehemu Steven Kanumba, yani hakukuwa na ubaya wowote kwa sababu tu ya kile ambacho hata mwenyewe pia kabla hajafariki aliweza kufanya makubwa, lakini pia alikuwa akispendi sana muda mwingi wa soko lake pia kuweza kuwa kimataifa, na almost alikuwa akijizolea umaarufu na mashabiki wengi sana katika nchi za wenzetu, yani nchi kama Kenya, Rwanda, Burundi, Nigeria, lakini pia na sehemu tofauti tofauti. Marehemu Steven Kanumba alikuwa akisheheni mashabiki wa kutosha sana, hivyo imekuwa ni jambo la kawaida ambalo linazidi kufanya pia hata kwa wasanii ambao sasa hivi wamekuwa wakichipukia bado ile historia, lakini pia na bado ile heshima ambayo aliweza kuitengeneza katika nchi ya Nigeria bado inaendelea kuishi. Mostly ni kwamba hii ni Hatobo.